Ndoa ya Haji Manara na bibie Rushaynah imeingia mchanga. Naweza kusema kitumbua tayari kimeingia mchanga na ndoa imekuwa ni doa sasa. Hiki ndicho ambacho kimetokea na tunafahamu kile ambacho kimetokea, na ilianza kama taarifa ambazo hazikuwa rasmi kabla ya jambo hili kuthibitika na kuweza kujua undani wa kweli juu ya hili jambo ambalo limetokea kwamba ameachana na Rushaynah ambaye alimuoa mnamo hapo Septemba 2022, ambaye awali alikuwa ni msaidizi wake na wamefanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu kabla ya kumtangaza rasmi kuwa ndiye mkewe na kumuoa rasmi. Taarifa zilianza wakiwa huko Dubai, ambapo Haji Manara na Rushaynah walienda Dubai kama sehemu ya kutumia likizo kipindi hiki cha sikukuu. Lakini kile ambacho kimetokea ndani ya wiki iliyopita ni kwamba Rushaynah alimtoroka Haji Manara wakiwa huko na baadaye kuchukua taksi na kuibukia kwenye hoteli ya nyota 5 iliyoko huko Dubai. Taarifa za awali na za chini ndivyo ambazo zilikuwa zikieleza. Baada ya hapo ikaonekana Rushaynah amemunfollow Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndicho ambacho kikafanya watu kuendelea kuhamaki zaidi kutaka kujua undani wa hiki ambacho kipo. Tukiwa tunaendelea kujiuliza kuhusiana na hilo, leo hii imeonekana sauti ya Haji Manara akizungumzia namna ambavyo Rushaynah amemfanyia na vitendo ambavyo amemfanyia, ikionekana kuwa Rushaynah hajastahili kuwa mke wa Haji Manara. Kwenye sauti hiyo Haji Manara ameonekana kumlalamikia Rushaynah kwa namna ambavyo anamdhalilisha mitandaoni, huku akimwapia kuwa kama ataendelea kufanya hivyo basi litamkuta jambo ambalo ni kubwa zaidi ya hili ambalo limemkuta kwa sasa.
Sasa kutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulilofanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Baada ya hapo Haji Manara leo hii pia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kueleza namna ambavyo anampenda mke wake Rubina binti Salum ambaye ndiyo yuko naye hivi sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara akaandika, ni basi tu uchawi upo, Bugatti na mke mzuri nyie hadi naojiogopa. Halafu kwa kuvaa ni balaa na nusu, anajua kisha anajua tena, anajua nini avae wapi, depends na tukio. Ni mwanamke classy, yes, yupo zaidi ya standard, ni classy kubwa, yupo decent na ana haiba ya kuonekana kwa chochote atakachovaa, ni kabionsi fulani hivi amazing. Mara nyingi naona comments zenu zikisifia kuwa najua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio uhodari wangu, ni huyu binti wangu mimi. Beauty akimaanisha hivyo, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndiyo hupanga nini nivae. Kuna muda nambishia yeye, ananiambia nisikilize mimi. Wallahi nikitoka tu najiona Grace ya fulani hivi la kibongo bongo, wakati ni shomvi toka Kariakoo. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Livin Solomon anasema wanawake klasiki na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Wenzangu mie tuendelee kuomba Mungu. You know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali, akili na macho yake ni kwako, utulivu ni 100%. Halafu akasema linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi hamna. Upo upo upo, na kwa bongo ndio balaa. E Mungu we, nitunzie huyo mke, nife nizike na eda nikalie, ya Rabi. NB ikitokea nioe mke mwingine na Ruby yupo niiteni. Akatumia neno fulani hivi kama ambavyo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hiki ndicho ambacho Haji Manara amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika juu ya bibie Rubina ambaye ndiye mke wake wa ndoa na ambaye ndiye yuko naye hivi sasa, ambaye wamefunga ndoa mnamo hapo Aprili 2022. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kwa namna hiyo akawa ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akidhihirisha na kusema kuwa ni basi tu uchawi upo. Kwenye uchawi huo hatujajua amemlenga nani na kipi ambacho amekizungumzia na kusema kwamba uchawi upo, na kwa nini kaibua kauli hizo za kusema kwamba uchawi upo Haji Manara kama ambavyo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya chapisho hilo pia, katika kupita pita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, posti ya Rubina binti Salum ambaye ndiye mke wake Haji Manara akamposti Haji Manara na kuandika caption nzito sana ambayo akaandika kwa kusema: kila kitu ni subra, na kuombea subra mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Usijaribu kumjibu yeyote kuanzia sasa. Endelea kuwa na kifua kipana na hili litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno, na ndiyo maana neno lako kwa kila anayekutukana unaniambia tumwachie Mungu. Basi na hili mwachie Mungu, kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi. Yana muda basi, dunia hii ndiyo itaongea ukweli siku chache zijazo. Usijali abadan, endelea kujali familia yako na mambo yako tu. Acha haya yanayoendelea sasa, acha. Umesema umejifunza, sasa inatosha. Fanya vitendo tu, mengine mwache Allah. Nakupenda mno na nipo kwa ajili yako leo na kesho yake, my husband. Akaweka makopa kopa matatu hayo, kisha akatagi Haji Sunday Manara, akamtagi mume wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tazama namna ambavyo ameandika busara za Rubina, jinsi ambavyo amemwandikia mkewe kwa namna hiyo ambavyo ameandika dhahiri shairi kwa kiasi gani ambavyo anampenda mume wake. Kupitia posti hiyo, Haji Manara akaja akamjibu Rushaina kwa kuandika, nakushukuru sana mke wangu na nimesikia neno lako, sijibu lolote na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita na mimi nitaendelea kuhifadhi asirini na kupenda mke mwema. Hivyo ndivyo ambavyo akaandika. Na Rubina akaja akaandika, akamtagi Haji Manara na kuweka kopa, akafunga mikono kwa maana ya asante, kisha akaweka kopa. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu mbalimbali wakawa wamecomment, lakini mimi nimeona ni dili na hiki ambacho kimetokea kuhusiana na Haji Manara kati yake na Rushaina, ambaye ndoa yao sasa inaonekana imekwisha kufika tamati na kila kitu sasa ni kwamba Haji Manara na bibie Rushaina hawapo wote tena, na ndivyo ambavyo imekuwa. Hicho ndicho ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kupitia huku mitandaoni kwenye kurasa za Instagram na mitandao mingine juu ya swala hili ambalo limeonekana kushika kasi kwa hivi sasa, na kila mmoja kuweza kulizungumza kwa namna yake ya kitofauti, na kila mmoja akijaribu kuweza kuligusia kwa namna yake nyingine kabisa ya kitofauti. Nikwambie, endelea kuwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama kengele. Hakikisha pia una like, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Chazi, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Tufuatilie Instagram @UhondoTV, Facebook Uhondo TV Online, Twitter @UhondoTV, bila kusahau pia www.uhondomedia.com ndani ya website yetu ama tovuti unatupata kwa uzuri kabisa.